Na hili hili Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika pia hapa, asasi 200 zakataa uteuzi viti maalum. Habari po ukurasa wake wa pili. Ni yale yale maoni, mwendelezo tu kwamba ebane, kwanza nyinyi viti maalum ile huwa mnaibariki
Ni mwendelezo. Viti maalum.
Mimi kwa kweli
Katika asasi 200 zile tunaweza tukaongeza pia na asasi isiyokuwa ya kiserikali, isiyoungwa mkono,
Viti maalum bwana.
Asasi huru.
asasi huru kabisa bana, ya binafsi Lugono na yenyewe pia kabisa
Ambao haifungamani na upande wowote
Kabisa kabisa.
au haifungamani na siasa za upande wowote.
kabisa kabisa
Ipo kama ipo.
Eh.
isiyo haipewi nguvu pia na watu wa Marekani,
Lakini kuna baadhi pia waliwahi kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo hawa wabunge wa viti maalum pia
Ndio.
ndio madiwani viti maalum pia.
ambavyo yes, sasa yeye alikuwa amewazungumzia hasa wabunge kwamba unakuta mtu hata miaka 20 yupogo tu hapo kwenye viti maalum,
Yeye ni maalum tu, yeye ni
Anateuliwa tu, ni anateuliwa tu.
yeye ni maalum tu.
maalum tu.
Kwa nini yani?
Cheo hakipandi.
Basi at least iwe miaka 5, miaka 5 apate mtu mwingine.
Hivi kwa mfano mbunge viti maalum majukumu yake hasa ya msingi ni yapi?
Yule kwa mfano kule bungeni yeye anapewa haki zote anazopewa mbunge kwanza.
Ndio.
Kitu cha pili, huku bungeni, huku jimboni anafanya kazi zote ambazo mbunge anaweza akazifanya, lakini kwa ridhaa ya mbunge husika aliyopo jimboni.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wakati pia anaweza akamwakilisha katika baadhi ya maeneo, yeye akasimama kama mbunge.
Okay.
Sasa
Maana wengi wanadili na wakina mama na nini.
Yes.
Yani kuteuliwa bwana kwa ujumla wake.
Na hata hawaonekani pia.
Yaani ambacho kwenye mikutano fulani ya kina mama
kwa sababu
Ndio.
anatoa misaada na nini, ndio unakuta anaonekana sana huko.
Yaani unakuta ni zile shughuli binafsi, si ndio eh?
unajua kitaalam kazi zao ilitakiwa ziwe ni zile ambazo mbunge anafanya kama kumsaidia, lakini wabunge, nakupa siri wewe, chukua, itakusaidia baadaye.
Okay.
Wabunge huwa wanaweka wigo mdogo kidogo kwa hawa viti maalum, maana kesho na kesho kutwa huyu haraka ka ka ka
Anaweka kauzibe. Anaweza kufanya vizuri zaidi ya mbunge mwenyewe.
Vyema sana, umenielewa.
Baadaye akaja kupinduliwa, si ndio eh?
Lakini pia wale wabunge viti maalum wapo kwa maslahi mapana ya chama tawala.
Ndio.
Aha.
Ukiingia ndani sana sasa hiyo yaani ukiwa mtafiti sana unakuja kubaini kwamba
Yani kwa ndani huko, yani kazi zao ndo hizo.
Mambo ya zandani.
unakuta kubaini kumbe okay.
Lakini si kunakuwa kuna wale wabunge maalum ambao pia ni wa viti maalum ambao ni wa labda Chadema.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wanakuwa tena pia ni
Mwendo ni ule ule.
Mule mule.
Mwendo ni ule ule.
kweli.
Mule mule.
Basi ndo maana hizo mnasema ni za ndani.
Ndio, asikwambie. Bana mambo haya, lakini asasi 200 zenyewe zilikataa kuwepo kwa hawa wabunge ikiwa
Viti maalum.
Hakuna maana.
hata wewe
Kiukweli.
Nimesema
kweli adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe. Leo ndo nimeamini.
Jamani, sasa hapa uadui wangu ni nini?
Hadi Nana kakataa.
Si ni maoni yangu?
Kama vile walivyotoa asasi hizo maoni yao na sisi maoni yetu.
There you go.
Hapana.
Heshimu maoni bro.
Yaani mimi maoni yote nitaheshimu, lakini maoni ya Nana nitayachukua kwa uzito.
Asa wewe kama umesema kwamba majukumu ambayo huwa wanafanya ni ya wale wabunge kabisa, wale wabunge wa kuchaguliwa, si ndio eh?
Ndio.
Ndio.
Sasa kama wale wabunge wa kuchaguliwa pia umesema kwamba huwa wanawekea kauzibe fulani kwa kuogopa kwamba huyu mtu anaweza kuwa threat kwangu, si ndio eh?
Ndio, yeah.
Sasa kama anakuwa ni tishio kwake na kwamba hayo majukumu ina maana hatakuwa anayafanya vile ambavyo inatakiwa, si ndio eh? Kuna haja gani ya yeye kuwepo?
Tufute.
Na ukweli ni kwamba hao wabunge wenyewe wa viti maalum hatuwaoni, yani hatuwaoni. Mimi mara nyingi unakuta labda ndo namkuta bungeni au ndo awe na shughuli labda nagawa pedi kwa watoto wa kike wa sijui shule gani au yuko kwenye shughuli fulani.
Kabisa. Basi. Kama hivi, ndio. Kuna mkutano wa kina mama au wilaya labda mkoa utawakuta huko.
Basi umeelewa vizuri eh?
Elimu ya vikoba.
Basi. Kwa hiyo naweza
Naunga mkono.
Kwa tufute.
nikajikuta niko kwenye hizo taasisi 120.
Yani taasisi, tunaunga mkono hoja yao taasisi.
Kwa tufute. Nana tufute.
I'm not so sure. I'm just thinking.
Kwa sababu hata akiwa bungeni yeye anamwakilisha nani?
Yes.
Tufute.
Baadaye.
Tufute. Unajua?
Wewe mfano hivi wewe, hebu kwanza nikuulize kwanza.
Ndio.
Mfano kwa wale wabunge wa Chadema wale 19 wale.
Ndio.
Hivi wale shughuli zao sasa hivi ni nini?
Ni swali ambalo hata wao ukiwauliza
Wanafanya nini yani wale wabunge?
kule, ukitoa ile
Kwenye wana majimbo?
Majibu hawana.
Hawana, eh?
Wanamhudumia nani sasa?
Ehe.
Wapi? Wakati gani?
Narudia tena. Tufute. Sije baadaye mkasema maoni yenu ya kuchukuliwa. Narudia, tufute.
Tufute tu.
Jamani, tunafuta.
Hayo ni maoni ya mtu mmoja. Yaani anaongezeka kwenye zile taasisi 120. Kwa hiyo inakuwa 100,
200.
Hayo ni maoni, lakini
200 kamili.
200 kamili.
Ndio.
Inakuwa 201.
201. Asante sana.
Maoni yako kwamba tufute au tusifute, lakini kifutio unacho.
Tufute.
Tuendelee.
Habari Leo.